Mtazamaji mpendwa kabisa katika chaneli yetu ya B24 Online TV ambayo inapatikana mitaa ya Buguruni Malapa. Na siku ya leo tumetembelewa na mgeni wetu kutoka pande za Ubungo External nadhani. Lakini pia ni mdada ambaye ana harakati zake. Kama unavyojua sasa hivi wadada wanapambana sana katika michakato ya kutafuta riziki pia na maisha kiujumla. Lakini siku ya leo nipo na yeye hapa mmoja ambaye atajitambulisha kwa majina, lakini pia atatuambia harakati zake zipoje. Karibu sana dada.
Asante sana, nashukuru.
Kwa majina yako wewe unaitwa nani?
Jina langu la kikazi naitwa Mariposa, lakini jina langu halisi naitwa Loveness.
Naam, kama ulivyosikia ni Mariposa, lakini pia jina lake halisi ni Loveness. Na bwana Loveness, umependeza sana.
Shukran.
Loveness, harakati zako ni zipi hasa hapa mjini?
Okay. Harakati zangu, mimi ni mfanyakazi, lakini pia mimi ni mfanya biashara, yaani mjasiriamali, na nina ujasiriamali tofauti tofauti, lakini ninafanya biashara ya accessories za wadada, lakini pia mimi ni mfanya biashara wa biashara ya maneno, yani UMC, ndio kazi ambayo nafanya.
Naam, hapo hapo kwanza kwenye MC. Ni kwa nini MC?
Okay. By the way, mimi sio pia MC, mimi ni ME. I mean, napenda kujiita hivyo, more than MC, it's very common and mimi ni ME, it's microphone engineer.
Yeah.
And kwa sababu MC, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, na licha tu ya kukipenda, ni kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba ninakiweza. Kwa hiyo kuanzia kwenye kukipenda mpaka kuja kwenye kukiweza, ninakifanya.
Kwa mara ya kwanza kabisa UMC ulikujaje kujaje ndani ya nafsi yako kaanza kuupenda mpaka ukaamua kuanza kuufanya?
Mimi tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda kuwa mtangazaji, msanii. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia watu wa zamani, kama unakumbuka ilikuwa kuna radio One, ilikuwa kuna RTD, ilikuwa kuna kina Julius Nyaisanga, kina Rose Chitala ambao sasa hivi wameshahama, wengine walishatangulia mbele ya haki.
RTD.
Walikuwa ni watu ambao wana inspire. Kulikuwa kuna Frederick Fredlis ambaye sasa tunaweza kumuita Fredwa. Nilikuwa nafuatilia since nikiwa, kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanani inspire sana kufanya hivyo.
Na ulianza ukiwa wapi? Ukiwa hapa hapa Dar es Salaam au ukiwa wapi?
Mimi nimeanzia tangu mkoani kwa sababu mimi sijaishi Dar es Salaam, sijazaliwa Dar es Salaam, lakini nimezaliwa mkoani. Kwa hiyo nimeanzia, nilikuwa nafanya Arusha, nilikuwa nafanya mkoani wazazi wangu wako Mara. Kwa hiyo pia nikiwa kule nafanya. Huku Dar es Salaam pia nafanya, lakini bado sio, bado ndo ninaanza. Kwa hiyo watu wengi nadhani bado hawajatambua, lakini pia ninafanya.
UMC ni kazi ngumu sana ambayo tuseme kwa mtu ambaye hajawahi kufanya. Wengi wao wanaogopa kusimama mbele ya umati ya watu, wengine pia wanaogopa ku control watu wazima. Unajua MC pia ni ku control watu wazima, kuwafurahisha sometime na nini.
Yeah.
Wewe hiyo inakujaje au kuna vitu gani ambavyo vinakufanya unakuwa unajiamini kiasi hicho?
Kuna vitu ambavyo naweza nikasema it's ni natural, ni asili. Unajua kuwa MC sio tu kuwa labda umesomea UMC, lazima iwe ni kitu ambacho kiko ndani yako. Unaweza ukafanya UMC watu wasifurahie, lakini kama ni kitu ambacho unacho na unakifanya vizuri watu wakafurahia. Kwa naweza nikafanya UMC sehemu, nikamaliza mtu akasema, "He, sijai kuona mdada anafanya MC kama hivi." Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho okay, well and good, Mungu anasaidia nafanya vizuri.
Okay, ni changamoto ambazo unakumbana nazo hasa ukiwa katika harakati hizo za UMC. Changamoto gani ambazo wewe unaziona ni nzito hasa kwako?
Changamoto kitu cha kwanza ni kwamba watu wengi hawajafahamu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unapomapproach mtu anakuangalia like, huyu mtu anaweza kufanya hiki kitu. Wakati mwingine inabidi umwambie mtu nipe kazi au umuonyeshe kazi kidogo afu akubali kwamba umeshawahi kufanya au unaweza kufanya. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ile mtu hajawahi kukuona kwa mpaka akuone ndo afanye. Au changamoto nyingine ni ile kwamba mtu mwingine anaona huyu ni mdada, kama ameshazoea MC hivi ni wakaka au wamama, kwa anaona ni tofauti kidogo.
Naam, hapo hapo kwenye changamoto ya muonekano wa kijinsia kwenye hizo kazi. Unahisi UMC unafaa sana kwa wanaume tu au?
Hapana, hapana, hapana. Watu wanatakiwa wabadilishe hiyo mentality na mtazamo wao. UMC sio wanamke au wanaume. UMC ni kazi unaifanya, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukakuta MC anafanya kazi mwanaume, lakini kazi usifurahie. Ukasema, ah, mtu amefanya nini? Yaani kuna mtu anaweza kana kwenye sherehe mpaka inaisha anasema, ah, MC kwa kweli alikuwa anaboa, lakini mwanaume. Kwa watu wanatakiwa wabadilishe ule mtazamo.
Cha muhimu ni kumwamini mtu na kuona kazi yake, ufanye kazi na mtu.
Kikubwa zaidi labda turejee tena kwenye changamoto hapo hapo, lakini pia mtazamaji wa B24, niko na Loveness hapo, ni MC matata sana. Ni shughuli ngapi ambazo umezifanya kubwa ambazo mwenyewe hujawahi kukumbana nazo katika kufanya kwako kote kazi?
Okay. Nilishaifanya UMC kwenye harusi, lakini ilikuwa ni mkoani. Haikuwa Dar es Salaam. Lakini pia nimeshai kufanya kwenye event ambazo sio za harusi. Unajua UMC watu wengi wameshazoea mpaka iwe harusi, kitchen party, send off, no. Kuna event labda ni mkutano, ni warsha. Kwa hiyo pia nishawahi kufanya kwenye event kama hizo. Kwa hiyo pia inanisaidia kukuza career yangu. Kwa hiyo changamoto nyingine ni kwamba watu tu sio kwamba ni kwenye sherehe tu, hata kwenye event nyingine nafanya.
Naam, ina maslahi kwa upande mwingine.
Hamna kitu ambacho kina, hakuna kitu ambacho kila kitu kinafanya kwa maslahi, lakini hakuna kitu ambacho kinakuja tu like boom, it's there. Lazima uende taratibu, ujue ukianza kufanya kazi leo, let's say mimi nafanya kazi, nikamwambia mtu, mimi Mariposa nafanyia kazi, sasa huyo MC, lakini kadri unavyozidi kukua inakupa ni kazi nyingi zaidi. Mtu anaona kwamba okay, labda nani Pilipili anaweza kufanya kazi zaidi, Garabia anaweza kufanya kazi zaidi, lakini ni kwa sababu tu unawajua. Yeah, ukifanya kazi na Mariposa then unaweza kusema kesho I want Mariposa, that's it.
Okay. Ni MC gani wa kike ambaye hapa Bongo anakuvutia zaidi
Na MC wengi, lakini kwa upande wa kike apparently nilikuwa naona, kwa sababu mimi siangalii tu sherehe, nilikuwa naangalia naona kuna Jokate. Jokate alikuwa anakuja kwenye tasnia hii, lakini sasa ghafla unajua mambo yameingiliana, lakini at least alikuwa, japokuwa alikuwa hafanyi kwenye sherehe, lakini kwenye hizi event za umisi na nilikuwa naona anafanya kidogo.
ya MC?
Lakini pia kwa wadada, unajua wadada sio wengi ma MC, ni wamama watu wazima. Kwa hiyo I guess huyo ndo naweza sema sana.
Unadhani huu MC unawafaa sana wafanye wa mama wasio wa dada?
Ni ndo nasema ni pia ni watu kujiamini. Unajua mtu anaona, mimi siwezi kusema mbele za watu kuongea, mimi siwezi kuwasherehesha watu, mimi siwezi kufanya. Lakini kama una kitu ndani yako, ni afadhali ukakitoa ili watu wajue kwamba kuna mtu anaweza kufanya kitu, kwa sababu ukikaa ndani hamna mtu anaweza akajua kwamba fulani anaweza kufanya kitu fulani. Ni mpaka utakapoonyesha watu kwamba mimi naweza kufanya, wakafanya. Kwa hiyo sio tu wamama, sio tu wanaume, hata wadada, kama una hicho kipaji fanya.
Yes, Loveness. Turudi hapo hapo pia kwenye changamoto. Unajua wewe ni mtu mzima, ni mdada na sherehe nyingi huwa zinafanyika mida ya usiku.
Yeah.
Ana kazi.
Je, unawezaje au bado upo single?
No, yani bado sija official, lakini kwa upande wa sherehe za usiku inaeleweka. Unajua kila kitu ni discipline, eh? Unafanya kazi lakini lazima uwe na nidhamu ya kazi. Yaani ukichanganya kazi na mambo mengine, mwisho wa siku kimoja lazima kitamshinda mwenzie. Kwa hiyo lazima kuna ile discipline ya kazi kwamba mimi nimekutana na mtu sehemu, lazima kwanza nifanye kazi. Nifanye kazi kwa heshima ili kesho nipate kazi nyingine.
Hujanijibu swali langu.
Ni haina changamoto tu kwa sababu namshukuru Mungu, mtu niliye naye anaelewa kwamba ninaenda kwenye kazi, ninarudi, anaelewa na pia anaamini kwamba ninafanya kazi.
Yeah.
Ni ndio nilicho nasema kujiwekea nidhamu ya kazi.
Okay, sawa. Mtazamaji wa B24, niko na Loveness hapa, ni MC. Amezungumza mengi sana, lakini pia yeye kama yeye pia yupo na mtu wake. So sije kasema bwana MC sometimes na nini na nini au muache. Turejee tena hapo kwenye masuala mazima ya changamoto. Na maana changamoto kwa upande wa mwanamke huwa ni nyingi sana.
Napenda changamoto sana.
Changamoto ni nyingi sana zinazokumba. Lakini sijajua unapambana nazo vipi. Ma MC wengi sana hapa mjini sasa hivi naona wanachipikia chipikia hii wadada wadada, lakini kama ulivyosema tumezoea kuona ni wamama wamama. Lakini hapo hapo kuna MC wengine wanakuwa wanaenda vizuri na kuna wengine wanakosea. Ni MC gani hapa ambao unadhani labda ungekuwa yeye ungekuwa bora zaidi yake yeye
Ah, wa kike au wa kiume?
wa kike?
Unanipa mtihani sana. Nadhani MC yote wa kike ajue kwamba ana compete.
Yeah.
MC yote mdada ajue kwamba ana competitor.
Naam, kwa mtu ambaye anataka kukupata sasa wewe labda kwa kufanya kazi, anakupata pataje? Una management au
Nina management ndio, nina watu ambao wanasaidia kusimamia kazi zangu. Kwa hiyo ni mtu yote ambaye anahitaji kufanya kazi haina shida, tunawasiliana, anawasiliana na uongozi na maanisha, alafu tuna sherehe yake anafanyia, yani sherehe gani au ni event gani. Kwa hiyo baada ya kujua anafanya kitu gani, tunampa taratibu zetu. Kwa hiyo atafuata zile taratibu zetu, tunafanya naye kazi.
kazi zako, ili mtu aweze kuzifuatilia kazi zako anaziona wapi hasa, kwa sababu bado hujawa official kama kusema.
Niko official, lakini kwa sababu sijafanya kazi nyingi sana Dar es Salaam, kwa hiyo inakuwa ni kama Dar es Salaam watu ndio wanaanza kunifahamu. Kwa hiyo mtu akitaka kunipata anaweza kufuatilia Instagram page yangu, anaweza kufuatilia hizi channel za YouTube.
Unaitwa nani Instagram? Taja majina yako yote ambayo unatumia kwenye social network zako zote.
Okay. Kwa Instagram natumia official Loveness Marcelo, lakini ninaweka page yangu mpya ya Mariposa. Kwa hiyo mtu anaweza kufuatilia Mariposa, MC Mariposa. Mariposa ni Kiswahili kabisa, Mariposa. Kwa hiyo anafuatilia pale, atakuta event ninazofanya, na upload kila siku. Kwa hiyo atakuta, ataona kazi gani nafanya na kitu gani anahitaji, basi tunaweza kufanya kazi.
Okay, kwa upande mwingine pia wadada unawashauri nini ambao sasa hivi wao wanafuatilia B24 na wako nyumbani na wanatamani kuwa MC lakini kuna hofu zao binafsi ambazo zinawakumba sometimes. Unashauri nini?
Kitu cha kwanza ningependa kuwashauri, ondoa hofu. Alafu kitu chochote ukitaka kufanya lazima uwe na nia na uweke malengo ya kufikia kwenye kitu ambacho unataka kufanya. Alafu usikae, unajua ukiwa MC usikae tu ndani, kwa sababu ukiwa MC unakaa tu ndani, hamna mtu atajua kwamba unafanya MC. Hata kama ni sherehe unaiona ni ndogo, toka kafanya hiyo sherehe ndogo, hata kama haitakuwa na maslahi leo, lakini katika hiyo sherehe ndogo unaenda kufanya, utakutana na mtu atakupa kitu kikubwa. Kwa hiyo usianze sana kuangalia maslahi, anza kwanza kujitengeneza wewe binafsi.
Okay, mimi nadhani niishie hapa. Mwenzangu, kama unaweza uka comment na kulike hapo chini, pia unaweza ukafuatilia hii interview moja kwa moja B24 Online TV. Karibu sana, mimi ni Swazi Master, endelea kufuatilia, pia usisahau kusubscribe. Karibu sana Mariposa.
Thank you sana, kazi njema.
Ah, asante.